Bana, Waswahili wanasema hatimaye kauli ya Zuchu kushindanishwa na watoto wa kiume imethibitishwa na Makonde. Harmonize ni kama amekubali hivi kwamba ngoja tushindane afu tuone kitu gani ambacho kitatokea. Wewe si ulisema mziki wa watoto wa kike umemalizana nao, sasa hivi unahitaji boys, na wengine pia kupitia hiki ambacho amekifanya Harmonize wanadisi sana kwamba brother, mbona kama unajishusha hivi? Lakini pia hapo hapo kuna washikaji ambao wanakubali kwamba eti Hamo level yake sasa hivi imekuwa ni akina Zuchu kweli. Bana, Chibu alisema mara ya mwisho kwamba hahitaji kushindanishwa na wasanii wa nyumbani kibongobongo, sasa hivi anahitaji kupambana international. Hii kazi anawaachia hawa wasanii wengine hawa, unajua zile hii kazi bwana anawaachia kina Rayvanny, kina Mbosso Khan, kina Lava Lava na vitu vingine kaizo hapo. Sasa Zuchu bwana na Harmonize hatimaye wameingia kwenye trend ya pamoja, na hii ni Harmonize kama amefuata kile ambacho Zuchu ameamua kukifanya. Nitaanza na taarifa ambayo alitoa Zuchu, afu nitakuja na kile ambacho amekifanya Harmonize. Baada ya hapo wewe utazungumza na mimi pia kwamba brother, ulichokizungumza kimo au umetupiga tu. Na hivi ndivyo vitu vinavyokwenda mpaka sasa hivi kwenye mitandao zetu za kijamii. Bana, Zuchu kunamo siku kadhaa hapa nyuma amekuwa akiposti sana ujio wa ngoma zake mbili, ambapo moja inaitwa Love, humo ndani yuko na bro anaitwa Adekunle Gold, ambapo alitujuza pia kwamba hiyo ngoma ataiachia tarehe 30 mwezi wa 9 2022, ambao ni mwaka huu hapa. Tarehe 30 hiyo hapo alitujuza kwamba ataachia huo mkwaju. Lakini mbili pia akasema ataachia ngoma nyingine inaitwa Kwikwi tarehe 4 mwezi wa 10 2022. So tukawa tunasubiri pia hiyo ngoma, kwa sababu siku ambazo Zuchu alizitaja ni siku ambazo hazikuwa, naweza nikasema ingekuwa kama ukumbi hivi ningesema hazikuwa booked kabisa, hadi zilikuwa empty. So yeye mwenyewe ndo alikuwa anatamba na hizo siku. Sasa bwana Makonde akaahidi kwamba siku ya Ijumaa, siku ambayo Zuchu anaachia hiyo ngoma, yeye pia ataachia ngoma yake. Sijui unaelewa. Alisema siku ya Ijumaa ambayo Zuchu anaachia ngoma yake inaitwa Love, ambayo yuko na Adekunle, yeye pia anaachia ngoma yake ambayo hakuitaja nafikiri kwa jina, ila alitaja kwamba Ijumaa anaachia ngoma moja tu. Baadaye Zuchu bwana alikuwa juzi akaandika double release, ambapo alitujuza kwamba anaachia ngoma zote mbili, anaachia ngoma mbili kwa wakati mmoja. Though pia alitujuza kwamba Ijumaa alikuwa anatoa hiyo hapo ngoma moja, ambapo ya kwanza inatoka tarehe 30, ila ni double release kwa sababu zinatoka ndani ya mwezi mmoja. Baadaye bwana Makonde akaja na baada ya kutuandikia anatoka ngoma moja, yeye pia akaja kuandika Ijumaa anaachia double release. So matatizo yameanzia hapo bwana. Harmonize bwana, watu wanasema ameamua pambane na Makonde. Napita na ujumbe mmoja hapa ambao pia ni Mtanzania mmoja ambaye ameshangazwa na hiki ambacho amekifanya Makonde. Baada ya hapo pia utanijuza la kwako ni lipi. Anasema da, kwa hiyo Hamo kaona alivyosema anaachia hiyo nyimbo mpya Ijumaa kama Zuchu kaona haitoshi, kaona aige kabisa double release. Da, hapo ndo nimeamini kweli anataka kushindana na Zuchu. By the way, atakalishwa tu, tusubiri labda atumie roboti. Noma sana. So huyo ni moja kati ya mafans ambao wamesikitishwa na kile ambacho amekizungumza Harmonize baada ya kutupromise pia kwamba yeye Ijumaa bwana ana mizigo yake miwili anakwenda kuiachia. Hivyo yani mambo ni moto na ni moto zaidi ya moto. Nafikiri alichokifanya Harmonize kina make sense au kila mtu ashike za kwake bwana, kwani shingapi au vipi? So Makonde bwana ameamua pia sasa. Unajua time ambapo Harmonize amefanya hilo jambo sasa hivi ni wakati ambao Zuchu alisema watoto wa kike kashamalizana nao kabisa, yani haoni. Alafu Harmonize amefanya hicho kitu sasa hivi wakati huu ni kama pia ameunga hoja ama ameunga mkono kile ambacho alikizungumza Zuchu juzi kati. Lakini pia kuna mshikaji hapa anasema Harmonize bwana ni kama anaishi kwa wengi sana huyu bro, so achunge asije kupotea cause anaachia ngoma mpaka anaachiana tena. Ngoma yake inaitwa Ameroa, bado yuko sokoni na haijapoa, ni mpya kabisa. Ndani mre yuko Vixen mkewe Kajala, lakini bro hajalizika, anatuachia double release tena Ijumaa hii hapa, so inabidi awe makini bwana, asilete zile tabia za kiaslai afu yakaja kumkuta ya kumkuta. Ngoma kama ziko nyingi sto bro, inabidi uwe na mipango mingi sana. So case, lakini kuna time pia ina make sense watu wanaohitaji kwenye midomo yao bwana. Fanya hivyo Makonde, twende sawa. Mwite Zuchu anaitwa Harmonize pia. Ijumaa hii hapa tunaenda kuenjoy na ngoma hizo hapo. Nafikiri zitakuwa sasa ni ngoma ngapi jamani? Da, noma sana. Tutaenjoy kutoka Makondeni, tutaenjoy kutoka WCB. Mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber.